Wanashindwa ni nini, wanauliza Kasongo. One time. Watu hawana kitu, hasira yenye wako naye. Unaona kama ni Ruto amesababisha ufilisiki.
Ndugu yangu.
Ruto alijitafutia kampeni yake ya kule.
Ati unasema nini?
Ameshashiba, wachana na mzee amalize kukula.
Ah, usijibizane na mimi, umesikia?
Na wewe ufanye yako 2027.
Surely.
Ruto anarudia.
Unajua iko madharau ingine ambaye ni mbaya.
Na Raila.
Oh my God.
Ukijubutu kusema ati Ruto anaenda nyumbani. Sisi wote kwa gunia kwa maji.
Ala. Hii mtu jua kali ya wapi?
Tusidanganyane hapa. Jaramogi Oginga Odinga alidanganywa hadi akakufa. Nasema bila uoga. Mwenye anasema William Samoei ni one term, inafaa chukuliwe apelekwe Mathare, akili yake ipimwe. Ruto anafanya afanyi miaka 10.
Ulisikia wapi?
Even you are saying one term, one term, one term, so what?
The brother is before.
The Kenyans who will decide the term. And we will see where we want to go.
No problem.
I am confident when that time comes, we will face Kenyans squarely and tell Kenyans, this is why we did ABCD, this is where we want to go. Tutasema yako, tutasema yetu. Tuone Wakenya wataamini nani. Mimi sina wasiwasi.
That's very good.
Piga kelele.
Oh my God.
Piga kelele namna hiyo. Bwe, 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 bweka tu. We will be able to move beyond 2027.
Kichwa yako iko sawa, you mad?
I'm confident we will move beyond 2027.
Na ndio maana yake shetani anamwanika.
Nobody should try to threaten us.
Hakuna shida.
Hapa Raila Amolo Odinga, wewe pia unajua venye nchi inaenda.
So what?
Usikubali kudanganywa na Ruto atumsupport.
Watu waache kulalamika, mambo bado. Wanalalamika nini mapema?
Sisi tunajua Ruto anaenda one term. Na Amerika ndio anachagua president. Matiang'i yako Amerika.
Bwana, nyinyi ni hatari.
Sasa tumeenda kupanga serikali.
Hey, never.
Mtaona tu deep state kura za Ruto ni 200.
Hakuna kitu kama hiyo.
Matiang'i milioni 40 million. Sasa mtaiba aje?
Ni nani ana password? Ukisema nyinyi mna password ya politics ya Kenya, mnajidanganya. We will hold on a password of leadership in 2027 and so many years to come. Password ya leadership iko na Raila Amolo Odinga.
What?
Password iko na Musalia Mudavadi. Password iko na William Samoei Ruto. Waambiwa hivyo. Nimesoma gazeti ya Nation inasema Western Kenya there are young thugs.
Jesus, my God.
Wachunge. Password sisi ndio tuko nayo. Washenzi sana.
Potea wewe. Mambo bado. Na wasingoje tu bure, wajipange. Unajua kuna watu wanafikiria ati wataturudisha nyuma kwa ile siasa ya maslogan. Oh, Ruto must go. Oh, sijui nini.
My God.
Hiyo haitakufikisha mbali. Kenya imebadilika, my friend. Kenya sio ile ya zamani Ya kupumbaza wananchi.
Kenya ni Kenya gani?
Those days are gone. Wakenya sasa wako makini. Kama huna mpango na wewe huna chako katika taifa letu la Kenya.
Ewe. Maisha yangu imechange. Chai. Juu na support William Samoei Ruto. Ruto ni mnyonge, anaangalia wanyonge wenzake.
Meno girokua.
Nimeenda mpaka State House nikadas mpaka na dem. Bwana, nilienda State House. State House wewe na maandamano.
Tangia handshake ya baba na Willy hatujakuwa na amani. Alafu makosa kabisa, watu wakaenda State House, akina Omosh Wakafika State House, wakafanya mambo yao huko. Wewe umeona hata Raila jana akiwa kule Homa Bay amesema watu mnasema one term, one term. So anasema hiyo haiwezi watisha, na anasema watakuwa na Uncle Sam beyond 2027. Mi nakwambia sio kuzuri, ni blunder. Ikifika ni siasa, umesikia Atwoli kwanza? Atwoli anasema wao ndio wako na politics, wao ndio wako na password ya politics. Anasema Musalia Mudavadi, William Samoei Ruto na baba Raila Amolo Odinga, hao ndio wako na password ya politics hapa Kenya. Na anasema no one can do anything to scare them. Anasema ukitaka kuprosper politically, fuata hao jamaa. Na mimi nasema inaweza kuwa ukweli, cause tangia Uncle Sam aanze mambo na politics, he has never lost. Alianza kuwa MP, amepanda hivyo hadi amekuwa president. So hata Raila amekuja kuagree ama amecome in terms ya kwamba Uncle Sam ikifika political space, huyu jamaa ni very genius. Unaona, anasema God willing watakuwa na Uncle Sam beyond 2027. Mi nakwambia ni blunder. That's why mi niliwaambia kama unajua wewe ni mtu opposition, itabidi ujipange vizuri. Cause kutuanga combination ya Raila na Ruto, hey, itakuwa kama sijui kwenda wapi. Itakuwa very very hard. Na umeona hata Omosh, hata mafans, watu wa ODM wanaambia Raila hakuna kutoka kwa hiyo MOU. Wanasema wako kwa hiyo handshake hadi mbele mbele. So paka unajiuliza kama opposition ndio imenaswa hivyo, hii opposition tuko nayo haiko serious, huwa unafikiria kutakuwa aje? So najaribu kufigure out kufika ni time ya election. So it's William Ruto and Raila Odinga versus anyone else. Wewe unaona kutakuwa aje? Hapo ni kugumu kidogo, cause mimi nakwambia watu watashtuka sana. Cause ukiangalia mambo yenye Uncle Sam na baba watafanya ama yenye wamefanya politically, mimi nakwambia lazima uingizie. Cause ni blunder. Eh? Defeating those guys itakuwa ngumu sana. That is why me always mi nasemanga, before you make a political move, watch the space. Baba amesema wananchi wenyewe ndio wataamua kama hii MOU yao ni ya upuzi ama ni ya maana. Unaona? Anasema watu wabweke vinataka kubweka, wapige kelele, lakini wako pamoja beyond 2027. Kai! Na ndio sisi tuko huku tunasema ati baba atakuwa kwa debe. Atakuwa kwa debe gani? Hapo lazima tufikirie vizuri. Hapo lazima tufikirie vizuri. Cause hao jamaa plans zao ziko very lethal. Very, very lethal. So competitors, they must re-strategize. Wakae chini, wakame up na manifesto yenye itaweza kuconvince wananchi beyond expectations. Cause we watu watakimbia. Anyway, thank you very much. Ilikuwa episode ya leo. Tomorrow narejea na Pastor Jemo. Make sure una subscribe, alafu na big up mbogi yangu yote kama kawaida. We shall talk much tomorrow, au sio? I wish you a nice time. Goodbye.